Mtalaumu serikali, mtalaumu watu. Sasa ndio maana nimesema kwa sababu ya taifa letu la Tanzania linapita katika wakati mgumu na lina manabii. Sasa kupitia hii fursa ya manabii kuwepo, ndio maana nikasema basi tunaweka bado Mungu ajidhihirishe kupitia taifa hili kwamba kuna Mungu ama hakuna, kuna matapeli, kuna manabii au kuna matapeli ambao wanafanya watu wanakuwa maskini, wanafanya watu wakose nguvu kazi, wanafanya watu wawe maskini. Ikasema kwa mujibu wa maandiko matakatifu, manabii hawa ni waongo na ni matapeli, wamejaa Tanzania wote, hakuna nabii hata mmoja. Sasa huu mtihani niliofanya ni kama aliofanya Elia. Leteni maji, mwageni sadaka yenu hapa, mwageni. Lengo la Elia kuyafanya hayo yote ni kumdhihirisha Mungu wa kweli katika taifa, ili watu wasidanganyike waliokuwa wanadanganyika. Maana Elia amewahubiri mpaka amechoka, mwisho akatoa hilo bato. Manabii hawa ambao wanatudanganya wameonyeshwa mpira, Mungu ameonyesha mpira. Hakuna Mungu ambaye anaweza kuonyeshwa mpira hata siku moja. Hakuna Mungu anaweza kaleta mzaa. Neno la Mungu halina mzaa, aliko kwenye michezo. Mungu hawezi kuingia katika formula ya michezo ya mpira. Hiyo haipo. Ukiona nabii anatabiri mpira, huyo sio nabii wa Mungu. Hakuna formula hiyo ya michezo katika Biblia. Sasa ndio maana nikasema kama taifa hili linaamini nabii mkuu ni nabii wa Mungu, ajitokeze mbele ya hadhara. Ninatoa tena hii challenge kwa kumface kuanzia nabii mkuu na mface. Nitatoa gari yangu yenye thamani ya milioni 25 Crown, nitatoa. Narudia tena, kama Tanzania hii ina nabii wa kweli ambaye ni nabii mkuu, anaongea na Mungu na taifa linamfuata, ninatoa hii challenge kama aliyotoa Elia kwa manabii wa Baal, ili ijulikane Mungu wa kweli ni yupi, ili watu wengine wale watu wanaofuatilia manabii hawa waamini kuna Mungu. Mimi najitokeza, niko peke yangu kama Elia alivyosema, kuwakabili manabii wote wa Tanzania ambao mimi nawadhihirisha ni matapeli, ni manabii wa uongo, wanawadanganya watu, ni waongo, wanatapeli kiroho, wanawatapeli watu mioyo yao. Sasa nisikilize vizuri, nimetuma ujumbe huu kwa nabii mkuu. Kama huyu mzee ni nabii wa Bwana, anazungumza na Mungu, Mungu hawezi kumficha swala la kitaifa. Nitatoa gari yangu kwa sababu najua ana pesa nyingi, sio shida, ila tu adhihirishe uungu wake na isiwe bure. Hiyo gari anaweza akampa hata mfanyakazi wake wa ofisini. Najua ana gari. Nitatoa gari yangu Crown yenye thamani ya milioni 25. Nitatoa kwa nabii mkuu, nitatoa hiyo. Lakini pamoja na hayo, nabii mkuu, nitatoa viwanja vyangu viwili. Ninazungumza hapa mbele ya kadamnasi na mbele ya serikali na viongozi. Nitatoa viwanja vyangu vilivyoko Dodoma, Dodoma katikati ya mji kabisa pale, yenye thamani ya kutosha tu, pesa nyingi sana sasa hivi. Viwili vyenye thamani hata yani unaweza ukauza sasa hivi, labda ukauza pale mjini hapo ukauza milioni labda 100, milioni 100, milioni 50. Nitatoa viwili. Akitokea huyu nabii mkuu akasema nimefunuliwa Sanana alienda wapi, akaiambia serikali, alafu na akazungumza kwamba wale vijana watano walienda wapi, wananchi watapoa, hawatailaumu tena serikali, wakati kuna nabii ambaye anatakiwa awe suluhisho, kwa sababu nabii ni mpatanishi na kazi ya nabii ni kuangalia, kupatanisha. Ndio maana Danieli baada ya kuwa amepelekwa kwa mfalme, wale wasoma nyota, watabiri, manabii wa uongo walikamatwa wakawekwa ndani, kwa sababu walikuwa wanatakiwa wauawe kama wajamfunulia mfalme ndoto yake. Sasa Elia amekuja kwa sababu anajua maana ya kazi yake ni mpatanishi. Isingekuwa Elia kuja katika lile taifa kwa mfalme, wale watu wangeuawa. Lakini alipokuja anajua, akafunua ile njozi akawaambia uwaachie. Ndiyo maana ya kupatanisha. Heri wapatanishi. Kuweka usalama, mtu asiuawe au asimuonee mtu mwingine. Ina maana mfalme angewaua hao watu. Sasa ndio huyu Danieli akaja akawapatanisha.
Sasa ina maana kama nabii mkuu anasema yupo katika taifa hili, ni nabii mkuu. Ninampa hii challenge. Najua ni tajiri, hawezi, ana pesa nyingi, lakini mimi nataka kuzidisha nguvu ya kiroho kwamba mimi niliye maskini ninatoa viwanja vyangu hivyo, sina vitu vingine na gari yangu. Tufanye vile alivyofanya Elia, kudhihirisha ukweli katika Tanzania hili. Tusipokokotana watu kuwaibia pesa kwa lugha ya kinabii. Nitoa milioni 30 na hilo gari langu la milioni 25. Niambie ni milioni 55. Sababu limetumika, unaweza ukauza hata milioni 10, sawa. Kwa ukapata milioni 45. Kwa unatoa Mtalemwa. Ukiwaambia Mungu akikuonyesha, wewe usiogope, kwa sababu taifa litakuwa na wewe. Serikali itakuwa na wewe, jamii itakuwa na wewe, serikali itakupa ulinzi. Na siku unaenda kuzungumza unabii huu kujitokeza, mimi mwenyewe nitakodisha vyombo vya habari na mimi nikiwepo, sitakimbia, nitakuwepo mwenyewe. Mtalemwa, utuambie, na serikali yetu itakuwepo hapa. Tutaiomba hiyo uwe na ulinzi, kwa sababu unaisaidia serikali ili isije ikaendelea kuwa na wananchi wana mashaka mashaka, mara hivi hawaelewi kinachoendelea. Tunapita katika mpito ambao hueleweki wakati kuna manabii wa Mungu Tanzania. Kwa hiyo Mtalemwa, kama kweli wewe ni nabii wa Mungu, shughulikia ajenda na hoja za kiserikali hizi kwenye taifa lako ili uwe patanishi kama neno la Mungu linavyosema. Nabii akiwepo katika taifa ni majibu tosha. Kama unaonyeshwa juu ya mpira Simba na Yanga ambao wanacheza taifa, kwa nini usionyeshwe juu ya mambo magumu kama haya? Kwa hiyo nazungumza na manabii hapa. Lakini pia nakuja kwa huyu nani, Nyakia. Ikiwa huyu Nyakia anaonyeshwa na Mungu, ameitwa na Mungu, amesimamishwa na Mungu hapo, atuambie jinsi gani hawa vijana walipo. Mungu alale ampe maono, afunue. Mimi ni kwa Nyakia. Nyakia, mimi natoa nyumba yenye thamani ya milioni 50. Natoa nyumba Nyakia yenye thamani ya milioni 50. Bwana Yesu asifiwe sana tena, wana na binti za Mungu. Kwanza nikusalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali pale ambapo upo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika, Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki na Mungu aendelee kukupa neema ya kupata ufahamu katika nyakati za mwisho. Yaani Mungu aendelee kukupatia nguvu, maarifa ambayo yatakayoendelea kukufanya kwenye ulimwengu ukagundua ni njia gani shetani anazitumia kuweza kukuragai na njia gani ambazo Mungu anatumia kukuokoa na unatakiwa kuishi katika njia zipi. Kwa hiyo huu muda tulionao ni muda ambao unahitaji maarifa ya kiroho zaidi. Unahitaji elimu. Achilia hiyo elimu ya ulimwengu. Biblia inaposema mshike sana elimu, elimu inayomaanishwa ya kwanza inayomaanishwa ni elimu ya kiroho, elimu ya kumjua Mungu, sio elimu ya kidunia hii. Kwa hiyo watu wanatafsiri vibaya sana ile andiko wakizania kwamba ni elimu tu ya ulimwengu huu, lakini elimu inayokusudiwa hapo ni elimu ya kiroho. Mshike sana elimu, usimwache aende zake. Elimu ya kiroho, hususan pia katika hiyo hayo maarifa na hekima. Hizi tunaziitaga tu ni hekima za ulimwengu. Hizi elimu hizi tunaziita ni elimu za kidunia, kibibilia tunaziita ni hekima za ulimwengu. Ni mifumo ambayo Mungu mwanadamu ameitengeneza, ni hekima za kiulimwengu, ni maarifa ya kiulimwengu. Kwa hiyo Biblia inapozungumza mshike sana elimu, usimwache aende zake, haina mantiki kwamba ni elimu ya kiulimwengu, elimu ya kiroho, elimu ya kumjua Mungu. Hiyo ndio elimu ambayo ina ngazi na ujazo wa elimu zote katika dunia hii. Kwa hiyo Mungu akujalie umshike sana elimu. Maana yake ni kuyajua mapenzi ya Mungu, ni kuyajua makusudio ya Mungu kwenye maisha yako. Ukishajua makusudio ya Mungu kwenye maisha yako, cha kwanza utatenda sawa na vile ambavyo Mungu anataka, lakini pia hautafanya kila kitu. Utakuwa na limit ya kufanya vitu ambavyo havikukusudiwa ama si vyako kwenye maisha yako. Utaishi katika lile kusudi, na ukiishi katika lile kusudi, nataka nikuambie, maana yake ni kwamba utakuwa umefanikiwa katika dunia hii. Ndani ya kuishi kwenye kusudi la Mungu kuna mafanikio yako, kuna baraka zako. Kwa jitahidi sana umshike elimu, yani maana yake uishi katika matakwa ya Mungu, uishi katika kumjua Mungu zaidi. Ndio maana neno la Mungu linasema mjue sana Mungu, ndipo mema ya kufanya nini yatakapokujia. Kwa hiyo kumbe hatutapata mema kama hatuna huyu elimu ambaye ni elimu wa kiroho. Mema hayawezi kutujia. Hivi umeshawahi kuona kwamba unaweza ukawa na elimu ya kiulimwengu, una ma PhD, una manini, lakini unakumbana na mabaratu, unakumbana na majanga na matatizo kwa sababu unayo elimu, unayo hekima tu ya ulimwengu huu ambayo imehusishwa kufanyiwa kama elimu. Ndio ni lugha ambayo inaweza ikatumika kama elimu, lakini hizi kiroho tunaziita kama hekima za walimwengu peke yake. Ni hekima za walimwengu peke yake, ama maarifa ya walimwengu wa peke yake. Ni mfumo ambao dunia imetengeneza ili mwanadamu aweze kuishi. Kwa hiyo ukiwa na elimu tu peke yake ya ulimwengu huu haitoshi. Mabara utakutana nayo, majanga utakutana nayo. Kwa hiyo ni nini cha muhimu zaidi? Ni kuishika ile elimu ya kimungu. Elimu ya kimungu, wewe umesoma hujasoma, hiyo elimu ukiwa nayo unaweza kufanikiwa katika mambo yote. Kwa hiyo mema yatakujia, baraka itakujia, kila kitu kitakujia katika yote. Katikati ya ulimwengu ambao umeharibika, katikati ya kukataliwa, wewe utakuwa sensitive kuyaishi yaliyo mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo jitahidi sana kumshika sana elimu ambaye ni kuyajua mapenzi ya Mungu. Nikutakie tu neema unapoendelea kujifunza na kunielewa katika vitabu hivi ninavyoendelea kuvifundisha, ama katika maandiko na masomo yangu napozidi kuyaachilia juu ya maisha yako. Sasa kwa haraka haraka nimetamani sana tupate kuomba. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa nafasi ya kipekee. Umenipa nafasi ili niweze kusema na mtazamaji wangu, nitumie kama chombo chako tena kama ulivyokusudia kwa dakika hizi chache. Ukanitumie katika nafasi ya kuwafundisha na kuwahekimisha watu wako. Kabla parapanda haijalia, endelea Bwana kuwafanya watu wakurejee wewe na wakupendeze wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Sasa sikiliza vizuri. Maandiko matakatifu yanaeleza namna hii. Isikilize vizuri sasa. Katika kitabu cha Wafalme, Wafalme wa kwanza na ule mstari wa 21. Biblia inasema, kisha Eliya akawakaribia watu hao akawaambia, mtasitasita na kuyumbayumba mioyoni mpaka lini? Ikiwa Mwenyezi Mungu ndiye Mungu mfuateni, lakini ikiwa Baal ni Mungu basi mfuateni yeye. Lakini watu hawakumjibu neno lolote. Hapo Eliya akawaambia, mimi tu ndiye pekee yangu nabii wa Mwenyezi Mungu niliyebaki, lakini manabii wa Baal wapo 450. Haya, leteni fahali wawili wawili, manabii wa Baal wajichagulie fahali mmoja, wamchinje, wamkate vipande vipande na kumweka juu ya kuni bila kuwasha moto. Nami pia nitamtwaa huyo fahali mwingine, nitamchinja na kumweka juu ya kuni bila kuwasha moto. Kisha wao watamuomba Mungu wao, nami nitamuomba Mwenyezi Mungu. Mungu atakayejibu kwa kuleta moto, huyo ndiye Mungu wa kweli.
Na hapo umati wote ukasema, naam, na iwe hivyo. Kisha Eliya akawaambia manabii wa Baali, nyinyi ni wengi, basi anzeni, jichagulieni fahali, mtayarishe na kumuomba Mungu wenu, lakini msiwashe moto. Hao manabii wakamtwaa fahali wao waliopewa wakamtayarisha. Kisha wakaanza kumlilia Baali kutoka asubuhi hadi adhuhuri, wakilukaluka na kuyumbayumba kuizunguka madhabahu walioitengeneza, wakisema, "Ee Baali, utusikie." Lakini hapakutokea sauti yoyote, wala hakuna aliyewajibu. Ilipofika saa 6 mchana, Eliya akaanza kuwazihaki akisema, ombeni kwa sauti kubwa zaidi, yeye ni Mungu, ati huenda ikawa amezama katika mawazo yake, amekwenda haja au yumo safarini, labda amelala, mnapaswa kumwamsha. Manabii hao wakapiga kelele zaidi, wakajikatakata kwa visu na simi kufuatana na desturi yao, hata wakabubujika damu. Wakaendelea kupiga kelele na kufanya kama wandawazimu hata alasiri, wakati wa kutoa tambiko, lakini hakuna aliyewajibu wala hawakujali, hakuwajali. Basi Eliya akawaambia watu, sogeeni karibu nami. Wao wakamkaribia. Kisha Eliya akajenga upya madhabahu ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa imebomolewa, hebu ya mabakuli 12 aliyopewa majina ya wana wa Yakobo, ambaye Mwenyezi Mungu aliwaambia, jina lako litakuwa Israeli kwa mawe hayo. Eliya alimjengea Mwenyezi Mungu madhabahu, akachimba mtaro kuizunguka madhabahu hiyo, mtaro uwezao kuchukua kama debe 1.5 la nafaka. Kisha akapanga kuni vizuri, akamkata vipande vipande yule fahali, akaweka juu ya kuni. Kisha akawaambia watu, jazeni tambiko hili mitungi 4 maji, mkamwagie tambiko hili ya kuteketezwa pamoja na kuni. Wakafanya hivyo. Kisha akawaambia, rudieni tena, nao wakafanya hivyo mara ya pili. Naye akamwambia, fanyeni hivyo tena mara ya tatu. Na wakafanya hivyo. Maji yakatiririka chini pande zote za madhabahu, hata yakajaa mtaro. Mnamo alasiri, wakati wa kutoa tambiko, nabii Eliya akakaribia madhabahu akaomba, Ee Mwenyezi Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka, Yakobo, wewe ndiwe Mungu wa Israeli, na kwamba mimi ni mtumishi wako na nimefanya mambo haya kwa amri yako. Unijibu, watu hawa wajue kuwa wewe Mwenyezi Mungu ndiwe Mungu, na kwamba umegeuza mioyo yao wakarudie. Mara Mwenyezi Mungu akashusha moto akaiteketeza tambiko hiyo ya kuteketezwa, kuni nawe na mawe na vumbi, na kuyakausha maji yote mtaro. Watu walipoona hivyo walianguka kifudifudi na kusema, Mwenyezi Mungu ni Mungu mwenye Mungu, ni Mwenyezi Mungu ni Mungu, Mwenyezi Mungu ni Mungu. Ndipo Eliya akawaambia, wakamateni manabii wote wa Baali, msimwache hata mmoja wao atoroke. Basi watu wakawakamata wote. Eliya Akawapeleka mtoni Kishoni, akawaulia huko. Sasa nimetoa challenge Tanzania hapa juzi, jana nimezungumza nikiwa kama mtumishi wa Mungu ninayemwamini Mungu aliye juu, ninayemwamini Mungu aliyenifundisha kumjua yeye, ninayemwamini Mungu anayeniambia kupitia neno la Mungu litawatambua manabii wa uongo. Nilitoa challenge kwa Watanzania ya kwamba kama kuna nabii wa Mungu katika nchi ya Tanzania, taifa la Tanzania, ambaye amekusanya maelfu kwenye kanisa lake, ni nabii au mtume yoyote wa kweli katika taifa hili, ambaye anaamini yeye ameitwa na Mungu na aliisikia sauti ya Mungu kabisa, ikamuita, ikampa huo utume na ikampa huo unabii. Kwa nimezungumza nikiwa hadharani kwenye televisheni yangu ya Madhabahu ya Nuru katika Giza. Nimezungumza hivi: kama Tanzania kuna manabii wa kweli, hata mmoja tu atokee, au mtume yeyote ambaye anasema mimi ni mtume wa Mungu, ninaongea na Mungu na Mungu anaweza kunielezea. Kwa nimetoa challenge hiyo ya kiroho na kimwili. Hii challenge aliifanya nani? Aliifanya Elia. Kwa sababu dunia ya leo kuna watu hawana kuelewa, ni wabishi mpaka kutokee jambo fulani. Watu wana mioyo migumu ya kuelekezwa, kuelewa kwamba waelewe tunachokifundisha ni cha kweli. Hatufundishi kitu propaganda kama wanavyofundisha watu wengine. Hatujaitwa kwa ajili ya kutafuta pesa. Tumeitwa kwa ajili ya kusudi la Mungu, kuwafanya watu watoke kwenye giza waje katika nuru, waziishi njia za Mwokozi, wasiishi katika njia panda ambazo wanahisi kuwa wako katika mikono ya Mungu, kumbe wako kwenye mikono ya Shetani. Nimezungumza hivyo kwamba kwa sababu kuna watu Tanzania hii bado wamelubunika na manabii wa kutosha. Tunao manabii sijui Nyakai ambaye ameibuka hapa anajimwagia anavaa na majunia kama manabii wa zamani, akiamini hilo swala la kuvaa manabii, kuvaa majunia mpaka leo linafanyika, bila kuelewa kwamba swala la kuvaa majunia lilikuwa linawakilisha mfumo huo wa kizamani, lilikuwa linawakilisha maswala ya kiroho ya leo, majunia ya kiroho ya leo. Lakini huyu nabii wa uongo Nyakai sijui aliyetabiri habari ya kuhusiana na nguvu za kiume, Nyakia, huyu nabii Nyakia ambaye ametabiri kuhusiana na wanaume kukosa nguvu za kiume katika taifa la Tanzania pale itakapofika mwezi wa 4, na sasa mwezi wa 4 unapita na umepita, na hakuna mtu wa mwanaume ambaye ametoa ushuhuda wa utimilifu wa huu nabii. Unaweza ukaniandikia tu comment hapo chini, kweli wewe katika mwezi wa 4 wewe wa kiume katika ndoa yako ulikosa nguvu za kiume, zilitoweka? Kwa hiyo huyo naye ni nabii ameibuka Tanzania na ameokota watu wengi na anajaribu kama kuonyesha matendo ya kiungu ambayo yanafanania kama watumishi wa Mungu wa kweli, lakini hiyo ni sura ya shetani ambayo inawakokota watu katika taifa la Tanzania. Na wengi wamekwenda pale kwa michezo ya shetani, formula za shetani ambazo ameenda kumuinua huyu Nyakia. Anatoa na pesa pale. Ni michezo, kama mtu anacheza michezo ili apate faida, anatoa pesa ili apate pesa.
Kwa sababu anajua akitoa hela watu watakuja tu. Hatatoa tena. Anaweza akatoa milioni 10 katika ibada, lakini anaamini ndani ya miezi mitatu ana zaidi ya milioni 10, ana milioni 200. Kwa ni kamchezo tu kadogo ambako wanakacheza hawa wakina Nabii Nyakia hawa. Huyu Nabii Nyakia sio nabii wa Mungu kabisa. Mimi nawaambia ule ukweli, nina 100% ya kibibilia katika fakta. Siyaongei haya, simkatai mimi kama nabii kibinadamu, namkataa kupitia muongozo, katiba ya neno la Mungu, yani Biblia, ambayo inayoweza kunionyesha nabii wa kweli na nabii wa Mungu wa kweli. Kona mkataa Nabii Nyakia mbele ya Watanzania, watu wote ambao mnaonifuatilia. Mimi kama mtumishi wa Mungu ninazungumza, Nabii Nyakia katika taifa la Tanzania ni nabii wa uongo kabisa kwa mujibu wa Biblia. Nimeendelea kufundisha hivi wazi kwa maana tumeambiwa tuwaambie watu dhambi, yani kwamba damu ikimwagika kwa hao watu, wakipotea damu yao itadaiwa kwangu siku ya mwisho. Kwa hiyo mimi nimekuja kama mtumishi wa Mungu. Nabii Nyakia sio mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa shetani. Tena aliyeinuliwa na shetani 100% kwa mujibu wa Biblia. Kwa vile anavyotenda matendo hayo ya kutoa sijui kufanyaje, kila mmoja anaweza akayatenda, kwa sababu hata matapeli wanatumia njia hizo. Kwa hiyo huyu nabii wa kwanza nimewaambia hilo. Lakini pia nikaja kuwaambia kuhusiana, nimezungumza kuhusiana na Jolene muda mrefu. Mimi nambari moja Tanzania kuwaeleza ukweli face to face, kwa sababu ndivyo Mungu alipoanza kunipa ujumbe wa ku face to face bila kutumia tafsida, injili ya unafiki. Mimi sina. Bwana alinionya akaniambia nisiendelee tena kufanya injili ya tafsida ya uongo, inawafanya watu wengi wapotee. Huu muda tulionao sio injili ya tafsida. Mungu alinionya kipindi hicho wakati ananipa huu ujumbe kwa mara ya kwanza katika taifa la Tanzania. Kumbuka katika toleo langu la kwanza, toleo la Dunia kwa Heri na toleo langu la Ona Wanavyomwabudu, yote masomo hayo yalikuwa ni masomo ya nyimbo zinazotumia tafsida. Kwa hiyo kuanzia hapo nimekuja kutoa wimbo wa Mwamposa, waachieni watu. Mungu ananiambia sasa ni muda wa kusema face to face. Wakati naanza huu wito wa kupokea wito Tanzania, nilipata moto, nilipelekwa polisi, nilipelekwa kila mahara, nilishtakiwa, nilitukanwa, nilibezwa kwa kila namna. Lakini watu, hata wachungaji ambao walikuwa wana hofu ya kuzungumza, hata viongozi wa serikali ambao walikuwa hawajui hiki ni kitu gani, kitu cha imani, kwa sababu unakuta wengine hawajui ni viongozi wakubwa, lakini ambao wananifuatilia kiukweli, mimi nataka nikwambie, watu wengi Tanzania, Mungu sijisifu, najua Tanzania na dunia, maelfu na maelfu wamefunguliwa duniani, mataifa kwa mataifa, viongozi kwa viongozi, maaskofu kwa maaskofu, kupitia wito alionipa Bwana. Kuna maelfu ambao jumbe zao zilikuwa ziko njia panda, walikuwa wana sita sita, hawana ukamilifu, hawajajisahihisha zaidi. Bwana baada ya kuniachilia ujumbe mgumu wenye kujisacrifice, kuna maelfu na maelfu waliweza kufunguliwa. Hata wale ambao walikuwa na sita sita wakaweka tiki namba 1, wakasema kumbe hiki ni hakika. Kwa hiyo mimi najua mataifa kwa mataifa kupitia ujumbe na wito huu, baada ya Bwana kunipa, japo nilipitia tabu mpaka hapa nimefika, kuna mamia na mamia wanaendelea sasa hivi kuhubiri injili kama hii. Vijana wanaibuka wanaendelea kuhubiri injili kama hii. Wachungaji makanisani, mwenye mikutano wanazungumza ukweli, japokuwa huu ukweli ni vigumu kukubalika masikioni pa watu. Wanahisi kana kwamba una chuki, una hila na mtu unayezungumza, wakati unamwambia ule ukweli kwamba hiki sicho, ni cha uongo kwa mujibu wa katiba yetu ya neno la Mungu.
Na hapa hatuko kwa ajili ya kumchukia mtu. Na niliwahi kukuambieni kwamba sina wivu na mtumishi yeyote ninayeweza kumtolea mfano, na unaweza kumkataa hadharani. Sasa mimi sio mnafiki. Mimi nazungumza kama nazungumza, niko sokoni, niko haraiki, niko kwenye mahubiri, kama nilivyokuwa nazungumza kwa kupitia watumishi. Tunasoma habari za Paulo, alikuwa ni jambazi wakati anaitwa Sauli. Tunazisema na wao wanazisema habari hizo, wanatolea mifano hizo. Kwa hatuzungumzi shuhuda au tuzungumzi kuzungumza jambo kwa hila. Ni kama vile tunavyotolea mifano watumishi wa Mungu walioandikwa katika maandiko matakatifu. Kina Yuda walimsaliti Yesu. Sasa nimetoa hili swala nikazungumza kwamba kama kuna nabii wa Mungu Tanzania wa kweli anayesema mimi ni nabii wa Mungu Tanzania, kwa sababu kwa mujibu wa Biblia Tanzania kama kuna manabii, kwa mujibu wa Biblia nabii anainuliwa kwa ajili ya kuleta suluhisho kwa taifa. Kama taifa lina changamoto, basi ina maana kama taifa lina changamoto, maana yake kwamba nabii anatumika kuweza kuleta suluhisho. Si kama unanielewa? Nabii akiwa katika taifa, kuna migogoro ya kitaifa, yeye ndio anaimaliza, kwa sababu yeye ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo Mungu hawezi kushindwa na mgogoro wowote katika taifa ikiwa kuna nabii wake. Sasa ndio nikasema kwa mujibu wa maandiko matakatifu, nina uhakika Tanzania kuna manabii wa kutosha. Lakini hapa Tanzania wote hao niwaambia hakuna nabii wa kweli hata mmoja. Lakini ninachoshangaa, pamoja na yote ninayozungumza mpaka kujisacrifice, bado kuna watu wanasema kuna nabii fulani yupo. Nabii wa Mungu akisimama, nimekwambia, hauwezi kumshuhudia wewe. Hutotaka umshuhudie. Kazi zake zitatushuhudia hata tulio vijijini, walio mapolini, kazi zake. Unajua kwa nini Yesu alikuwa anawazuia watu wasiongee chochote kule wanakokwenda? Sasa mwambie, usimwambie mtu yeyote kitu kilichotokea humu ndani. Kwa nini? Unafikiri Yesu alikuwa anaogopa? Kuna wakati Yesu anataka, yani pamoja na kwamba alikuwa anazuia, lakini kazi zake, nguvu yake ya matendo ya kinabii yalikuwa yanajidhihirisha yenyewe. Mafundisho yake yanajidhihirisha yenyewe, yanamtofautisha, yanamtangaza. Hakutaka kutumia watu. Nguvu ya Mungu yenyewe ilikuwa inatakiwa imtangaze kwa majira. Kwa hiyo nimekuwepo toka juzi, nimezungumza, nimetoa milioni 10 kwa ajili hiyo. Kama kuna nabii wa kweli atupe suluhisho la taifa letu. Taifa letu linapitia mkasa mmoja wa watekaji, mkasa mmoja wa siasa kuvurugana. Chama tawala kinalaumiwa na chama pinzani, chama pinzani kinalaumiwa na chama tawala. Wananchi wanatupia lawama chama hiki na chama hiki, kila mmoja. Taifa la Tanzania linapita kwenye mtikisiko. Taifa la Tanzania linapita kwa watu wasiojulikana. Kwa tunatafuta suluhisho katika taifa hili. Nikakaa nikatafakari kama tunao watumishi wa Mungu waliojaa makanisani mwetu. Sasa kama Mungu alileta manabii katika taifa kipindi hicho kwa makusudi na maslahi ya wananchi, kwa nini taifa la Tanzania lenye manabii wengi, mamia na mamia, maelfu na maelfu, wako hapa, wana makanisa na wana watu, wanatoa mafunuo ya kuwaona maisha yao watu. Niliona wewe ulipozaliwa, ulizaliwa, mlizaliwa watu watano. Wanaeleza maisha yako kuanzia umezaliwa na unasema ndio.
Inashindikanaje wa kuweza kuona watu wasiojulikana? Kwa sababu Mungu hafichwi na watu wasiojulikana. Siri zote ziko mikononi mwa Mungu, na sisi tunafunuliwa mambo yote kwa sababu sisi ni watumishi wa Mungu kama manabii. Sasa nikatoa nikasema, kwa sababu wameinuliwa katika taifa hili na taifa hili linapita kwenye kipindi kigumu na manabii wapo wa kutosha na wanafunuliwa, basi ili serikali isiingie katika mgongamano wa wananchi na wanasiasa na hivi na dini, watu kupigwa, watu kuuawa, watu kushambuliwa, watu kutekwa. Kanisa liko kwenye taharuki, wananchi wao wenye taharuki, yani roho zao zimefanyaje? Mioyo yao iko na hofu, inaogopa. Taifa linapita hivyo, serikali haijui ifanye nini. Kila mmoja analaumu mwenzake, hofu, amani haipo. Sasa tuna manabii. Kama kuna manabii wa Mungu wa kweli, ndio nikasema ninatoa milioni 10 watuondolee huu mgogoro wa hawa watu wasiojulikana. Kwamba hawa watu manabii wanaweza kasema ni watu fulani, kwa sababu manabii kazi yao ni kusimama mbele hata ya mfalme na kusema jambo fulani. Yohana Mbatizaji aliweza kumwambia Herode bila kujali, kwa sababu ndo kazi ya nabii kumwambia, unajua wewe umefanya kitu fulani. Hiyo ndio kazi ya nabii. Alimwambia Herode, akamwambia umechukua mke wa mtu. Si kama unanielewa? Ndio kazi ya nabii katika taifa, ni kutetea mvurugano, fujo, kutafuta uwiano wa watu wapatane, wawe na amani. Ndio kazi ya mwisho kubwa ya manabii. Kazi ya nabii sio kuonyesha tu maisha ya mtu binafsi. Nilizungumza hivyo. Kwa hiyo nikatoa milioni 10 watuonyeshe Mdude, watuonyeshe vijana wale watano, ili taifa letu lirejee kwenye amani ya kuiamini serikali. Kwa sababu kuna watu kama wanalaumu serikali. Kwa nini serikali wamenyamaza? Hawana majibu ya Sanane, hawana majibu ya Mdude, hawana majibu ya nini. Sasa wengine sasa ndio nakuja kwenye kipengele hiki cha pili. Kuna watu ambao wamekuja kuleta hoja, wanasema mtumishi, usije ukatoa dau la milioni 10 ili manabii watabiri, ili kuwajua kwamba ni manabii wa Bwana. Yaani unashangaa mpaka watu wachungaji kabisa, wasomi wa Biblia wameshindwa kuelewa hili ninalolihubiri na kulifanya. Wanahisi kuwa nimelitoa kichwani kwa sababu ya ufahamu wao. Ndio maana Biblia inasema wachungaji, watu hawa ni mbwa. Ndio maana mimi nimewaambia huo wimbo ukitoka, bado hujatoka huo wimbo. Nimetulia kwanza, kuna mazingira yakae sawa. Roho ananiambia ninyamaze kwanza. Huo wimbo una ujumbe mkali ndani yake. Ndio maana nilipotoa tu vikripu vile vipande vidogo, ule ujumbe wa ule wimbo wa manabii ni mbwa, ni maneno makali, lakini kuna vitu nimeviongelea mle ndani vina msingi sana kwenye taifa letu hili la Tanzania na dunia kiujumla. Ndio maana nikasema Isaya anazungumza manabii hao ni mbwa, ni mbwa wasiojua, ni wachungaji wasiojua neno lolote. Maana yake nini? Hawajui maandiko matakatifu. Sasa ndio maana hapa nimekifanya hili jambo la kuambia natoa milioni 10, nani ajitokeze ili kusudi kufanyaje? Ajitokeze nabii wa Mungu anayesema mimi nitaonyeshwa habari ya Mdude, naonyeshwa na habari ya vijana waliopotea Sanane, yuko wapi? Bwana atanionyesha, atanifunulia. Nitatoa milioni 10. Nilisema hivyo jana. Kwa baadhi ya watu ambao yani wako ni mamento fulani, ni wachungaji mamento fulani, marimbukeni wasiojielewa katika neno la Mungu linazungumza, ni mbwa. Huyo comment mtumishi usifanye, utakuwa kama mchawi Simoni anayeuza utukufu utumishi wa Mungu kwa neno la Mungu. Sasa bila kujali kwamba wameshindwa kuelewa, Elia alifanya hili challenge, hii challenge alifanya Elia. Alifanyaje? Nimekusomea hapa. Aliwaita watu kwa sababu kulikuwa na ubishi katika taifa hilo. Yupi nabii wa kweli? Ni yupi ni wa uongo? Sasa Elia akaamua kufanya hili battle.
Akasema sasa sikilizeni, tusihangaike sana, mtayumbayumba, mtafanya hiki, mtahangaika, mtalaumu serikali, mtalaumu watu. Sasa ndio maana nimesema kwa sababu ya taifa letu la Tanzania linapita katika wakati mgumu na lina manabii. Sasa kupitia hii fursa ya manabii kuwepo, ndio maana nikasema basi tunaweka bato, Mungu ajidhihirishe kupitia taifa hili kwamba kuna Mungu ama hakuna, kuna matapeli, kuna manabii au kuna matapeli ambao wanafanya watu wanakuwa maskini, wanafanya watu wakose nguvu kazi, wanafanya watu wawe maskini. Nikasema kwa mujibu wa maandiko matakatifu, manabii hawa ni waongo na ni matapeli, wamejaa Tanzania wote, hakuna nabii hata mmoja. Sasa huu mtihani niliofanya ni kama aliofanya Elia. Leteni maji, mwageni sadaka yenu hapo, mwageni maji, chukueni ng'ombe, chinjeni, alafu mwageni hapo, msiwashe moto, muombe bahari wenu awaletee moto wa kuteketeza nini hii sadaka. Wekeni maji pale. Elia akawaambia wafanye hivyo, wakafanya hivyo na wenyewe wakaingia kwenye mtego. Kwa walipofanya, kilichotokea ni nini? Hakuna Mungu aliyeweza kujibu kuja kuiteketeza ile sadaka. Ilibidi mpaka wajichane chane mpaka kumekucha, kumepambazuka, bado wanalia tu. Sasa baada ya kuona kwamba wamehangaika muda mrefu, Elia alichoamua kukifanya akaanza kuwazia, labda Mungu wenu ametembea, ameenda kukojoa, ameenda kujisaidia, amelala, pigeni kelele zaidi ili aje. Lengo la Elia kuyafanya hayo yote ni kumdhihirisha Mungu wa kweli katika taifa, ili watu wasidanganyike waliokuwa wanadanganyika. Maana Elia amewahubiri mpaka amechoka, mwisho akatoa hilo bato, akatoa challenge kama leteni hapa sasa. Na yeye muda ulipofika akamwambia, sasa nyinyi watu wote katika taifa hili mlioko hapa, umati wa watu, sasa njooni hapa nikusanyikieni mimi, mwageni maji ya hapa mpaka yajae kwenye hii madhabahu na hiyo nyama iliyoko pale, mwaga maji mara kadhaa mpaka maji yakatiririka yakajaa. Alafu ndipo Mungu sasa akamuita, moto ukashuka ukateketeza na maji mpaka kauka kote, hapa kuonekana hata zile nyama zimeenda wapi na maji yameenda wapi. Tena wakamwaga mara tatu kuwadhihirisha Mungu aliyeko ni mwenye nguvu, ndiye aliyeumba maji, ndiye aliyefanya kila kitu. Kwa alipofanya hivyo, Mungu akafanya matendo yake makuu, akadhihirisha na akajulikana Mungu mwenye nguvu katika taifa hilo la Israeli. Sasa ndio maana nimekuja kwa manabii wa Tanzania na washirika na wananchi na wote katika taifa hili ambao tunaenda kupeleka sadaka zetu tunaliwa kwa manabii, ambao tunaenda kupeleka sadaka zetu kwa mitume wa uongo wasioweza kuwa na sauti ya Mungu, wakitudanganya sisi wana sauti ya Mungu, wanaongea naye kwa njia ya kinabii, wamefunuliwa. Manabii hawa ambao wanatudanganya wameonyeshwa mpira, Mungu ameonyesha mpira. Hakuna Mungu ambaye anaweza kuonyeshwa mpira hata siku moja. Hakuna Mungu anaweza kaleta mzaa. Neno la Mungu halina mizaa, aliko kwenye michezo. Mungu hawezi kuingia katika formula ya michezo ya mpira. Hiyo haipo. Ukiona nabii anatabiri mpira, huyo sio nabii wa Mungu. Hakuna formula hiyo ya michezo katika Biblia. Hata ukidonate Biblia, labda kuna kitu unaweza ukakiunganisha unganisha kifanane na hichi kitu cha kutabiri mpira, ujinga ujinga. Hakipo kwenye Biblia ambacho unaweza ukagusia gusia nini kilifanyika nini. Nakwambia yeye michezo, mpira ni mchezo kama mchezo mwingine. Asikudanganye mtu, huo ni ulevi tu na upumbavu ambao unautetea, sio kuwa na maana na kichwa wala miguu. Kwa mimi nimezungumza miaka nenda rudi, nimezungumza mikutano yangu, ni mtu wa kwanza, ni mtumishi wa kwanza, mwinjilisti wa kwanza. Nimesema Tanzania hatujapata nabii. Nikazungumza hapa, nikazungumza kwa nafasi hii, nikazungumza kwa taifa la Tanzania. Kuna Jodevi alisema yeye alikutana na Mungu, aliona na Mungu, Mungu akamwambia jambo moja mbili tatu. Sasa kama Jodevi yuko katika taifa la Tanzania na Mungu amemuinua, ndio nabii, nabii mkuu. Kwa nini taifa linakosa majibu? Kwa nini serikali inakosa majibu? Watu wanapotea.
Na kuna nabii mkuu. Sasa ndio maana nikasema kama taifa hili linaamini nabii mkuu ni nabii wa Mungu, ajitokeze mbele ya hadhara. Ninatoa tena hii challenge kwa kumface kuanzia nabii mkuu na mface. Nitatoa gari yangu yenye thamani ya milioni 25 Crown. Nitatoa. Narudia tena. Ni kama Tanzania hii ina nabii wa kweli ambaye ni nabii mkuu, anaongea na Mungu na taifa linamfuata. Ninatoa hii challenge kama aliyotoa Elia kwa manabii wa Baal, ili ijulikane Mungu wa kweli ni yupi, ili watu wengine wale watu wanaofuatilia manabii hawa waamini kuna Mungu. Mimi najitokeza, niko peke yangu kama Elia alivyosema, kuwakabili manabii wote wa Tanzania ambao mimi nawadhihirisha ni matapeli, ni manabii wa uongo, wanawadanganya watu, ni waongo, wanatapeli kiroho, wanawatapeli watu mioyo yao. Sasa nisikilize vizuri, nimetuma ujumbe huu kwa nabii mkuu. Kama huyu mzee ni nabii wa Bwana, anazungumza na Mungu, Mungu hawezi kumficha swala la kitaifa. Nitatoa gari yangu kwa sababu najua ana pesa nyingi, sio shida, ila tu adhihirishe uungu wake na isiwe bure. Hiyo gari anaweza akampa hata mfanyakazi wake wa ofisini. Najua na gari. Nitatoa gari yangu Crown yenye thamani ya milioni 25. Nitatoa. Nimeongeza hivyo, sio milioni 10 tu tena, nimeongeza hiyo gari kwa nabii mkuu, nitatoa hiyo. Lakini pamoja na hayo, nabii mkuu, nitatoa viwanja vyangu viwili. Ninazungumza hapa mbele ya kadamnasi na mbele ya serikali na viongozi. Nitatoa viwanja vyangu vilivyoko Dodoma. Dodoma katikati ya mji kabisa pale, vyenye thamani ya kutosha tu, pesa nyingi sana sasa hivi. Viwili vyenye thamani hata yani unaweza ukauza sasa hivi, labda ukauza pale mjini hapo ukauza milioni labda 100, milioni 100, milioni 50. Nitatoa viwili. Akitokea huyu nabii mkuu akasema nimefunuliwa Sanana alienda wapi, akaiambia serikali, alafu na akazungumza kwamba wale vijana watano walienda wapi, wananchi watapoa, hawatailaumu tena serikali, wakati kuna nabii ambaye anatakiwa awe suluhisho, kwa sababu nabii ni mpatanishi na kazi ya nabii ni kuangalia, kupatanisha. Ndio maana Danieli baada ya kuwa amepelekwa kwa mfalme, wale wasoma nyota, watabiri, manabii wa uongo walikamatwa wakawekwa ndani, kwa sababu walikuwa wanatakiwa wauawe kama wajamfunulia mfalme ndoto yake. Sasa Elia amekuja kwa sababu anajua maana ya kazi yake ni mpatanishi. Isingekuwa Elia kuja katika lile taifa kwa mfalme, wale watu wangeuawa. Lakini alipokuja anajua, akafunua ile njozi akawaambia uwaachie. Ndiyo maana ya kupatanisha. Heri wapatanishi. Kuweka usalama, mtu asiuawe au asimuonee mtu mwingine. Na maana mfalme angewaua hao watu. Sasa ndio huyu Danieli akaja akawapatanisha. Sasa ina maana kama nabii mkuu anasema yupo katika taifa hili, ni nabii mkuu, ninampa hii challenge. Najua ni tajiri, hawezi, ana pesa nyingi, lakini mimi nataka kuzidisha nguvu ya kiroho kwamba mimi niliye maskini ninatoa viwanja vyangu hivyo, sina vitu vingine, na gari yangu viko Dodoma pale na gari yangu. Lakini pia ninakuja kwa manabii wanaotabiri mpira. Kuna nabii mmoja yuko pale Talemwa.
Anayetabiri mpira. Kama anaona Nabii Mtalemwa, nazungumza Nabii Mtalemwa, natoa hili. Kweli wewe unaonyeshwa wewe ni nabii wa Mungu wa kweli. Na uzungumza na Nabii Mtalemwa. Ukionyeshwa Mungu akufunulia kama wewe ni nabii wa Mungu wa kweli, kama alivyofanya Elia, udhihirishie Watanzania mbele ya Watanzania ili ijulikane mimi hapa nimeface kujitokeza. Ninaongeza sio milioni 10 tu, ninaongeza milioni 20. Milioni 20 pamoja na zile milioni 10 zitakuwa milioni 30. Ufunue, ujitokeze, kwa sababu wewe ni nabii wa Mungu katika taifa hili Mtalemwa. Uambie watu ili taifa hili liingie kwenye usuluhisho. Sisi ni wapatanishi, manabii ni wapatanishi katika taifa. Mambo magumu yanapotokea, Nabii Mtalemwa, nina milioni 30, ninaongeza milioni 10, milioni 20 ziwe milioni 30. Utuambie Mdude yuko wapi? Alitekwa na nani na akina nani? Maana wewe ni suluhisho. Na ukifanya hivyo, serikali itakuwa na ulinzi na wewe, na tena utakuwa umeisaidia sana Mtalemwa. Unaonyeshwa mpira, ni kweli unaonyeshwa na mpira. Kama sio triki za shetani ni nini? Sasa hapa ili kusudi ujue kwamba ni Mungu anataka kuonyesha, kukuaibisha Mtalemwa kwamba wewe sio nabii wa Mungu. Nitatoa milioni 30. Mtalemwa, natoa milioni 30. Tufanye vile alivyofanya Elia, kudhihirisha ukweli katika Tanzania hili. Tusipokokotana watu kuwaibia pesa kwa lugha ya kinabii. Nitoa milioni 30 na hilo gari langu la milioni 25. Niambie ni milioni 55. Sababu limetumika, unaweza ukauza hata milioni 10, sawa. Kwa ukapata milioni 45. Kwa unatoa Mtalemwa. Ukiwaambia Mungu akikuonyesha, wewe usiogope, kwa sababu taifa litakuwa na wewe. Serikali itakuwa na wewe, jamii itakuwa na wewe, serikali itakupa ulinzi. Na siku unaenda kuzungumza unabii huu kujitokeza, mimi mwenyewe nitakodisha vyombo vya habari na mimi nikiwepo, sitakimbia, nitakuwepo mwenyewe. Mtalemwa, utuambie, na serikali yetu itakuwepo hapa. Tutaiomba hiyo uwe na ulinzi, kwa sababu unaisaidia serikali ili isije ikaendelea kuwa na wananchi wana mashaka mashaka, mara hivi hawaelewi kinachoendelea. Ili tunapita katika mpito ambao hueleweki wakati kuna manabii wa Mungu Tanzania. Kwa hiyo Mtalemwa, kama kweli wewe ni nabii wa Mungu, shughulikia ajenda na hoja za kiserikali hizi kwenye taifa lako ili uwe patanishi kama neno la Mungu linavyosema. Nabii akiwepo katika taifa ni majibu tosha. Kama unaonyeshwa juu ya mpira Simba na Yanga ambao wanacheza taifa, kwa nini usionyeshwe juu ya mambo magumu kama haya? Kwa hiyo nazungumza na manabii hapa. Lakini pia nakuja kwa huyu nani, Nyakia. Ikiwa huyu Nyakia anaonyeshwa na Mungu, ameitwa na Mungu, amesimamishwa na Mungu hapa, atuambie jinsi gani hawa vijana walipo. Mungu alale, ampe maono, afunue. Mimi ni kwa Nyakia, mimi natoa nyumba yenye thamani ya milioni 50. Natoa nyumba Nyakia yenye thamani ya milioni 50 kwa Nyakia. Akioteshwa na Mungu alete suluhisho la taifa hili linapopitia changamoto. Nyumba ya milioni 50. Atuambie Mdude yuko wapi? Wale watu wasiojulikana ni wakina nani? Na serikali tena ikiwezekana, ili usife, labda si unaogopa kusema sijui, nenda kwanza kwenye mamlaka, kwa sababu na mimi video sipo mtandaoni. Nenda kwenye mamlaka, kisha fika pale, polisi watakuwa na wewe, ulinzi utakuwa na wewe, halafu ndio ujitokeze sasa kuzungumza.
Na mimi nitakuwepo. Nitatoa hizi pesa, nitatoa nyumba kwako ya kio yenye milioni 50. Tuambie walichukuliwa, walienda wapi na wakina nani? Bwana Mungu amekuonyesha. Na nina uhakika hapo ndipo tutajua kati ya Mungu wa kweli na Mungu wa uongo anayefanya kazi katika taifa la Tanzania. Kwa hiyo ni hilo. Mpaka sasa hivi sijapata mtu ambaye ameweza kuja kuchukua hizo pesa, hizo milioni 10. Kwa hiyo nimeongeza tena mamilioni. Nimeongeza mpaka na majumba na maviwanja na gari. Nina uhakika kwamba 100% hakuna nabii Tanzania. Hayupo. Biblia hii mimi naisoma naielewa. Hayupo atakayeweza kusimama kuja kuchukua hizi nyumba. Hayupo atakayeweza kusimama akaja kuchukua hivyo viwanja. Hayupo atakayeweza kuja kuchukua hizo pesa. Nina uhakika 100%. Nabii wa kweli hatishiwi chochote. Nabii wa kweli haogopi chochote. Wengine wanasema oh, hiyo ni hekima tu. Wapo watumishi wa Mungu wanajua yote yanayoendelea, watekaji wanawajua, wameshawaona. Sasa kama wamejua, kazi yao ni ipi sasa? Wanatumia hekima ipi? Hekima gani isiyokuwa inaendana na maandiko matakatifu? Huo ni unafiki. Hakuna hekima. Oh, kati wakifunua hayo, dini na serikali vitakuwa vina ugomvi. Mungu wa wapi huyo? Na serikali gani hiyo ya kipumbavu? Tunataka kudhihirisha uongo wa manabii Tanzania. Nasemaje? Hakuna nabii Tanzania. Hakuna aliyeitwa na Mungu kwamba nimekuita na Mungu, bado hayupo. Mimi nawaambia bado nabii hajainuka. Na hata wao manabii wanaponitazama hapa, nina uhakika 100% wanaamini hiki ninachokiongea. Ni manabii ambao wamejiingiza, wamejipa wito, wakapata tu fursa, kwa sababu watu wanaowatumikia sio waelewa wa neno la Mungu, wapate hizo fursa. Lakini chukua nafasi kusema, tumieni nafasi hizi. Tuko katika nyakati za mwisho, na nyakati za mwisho Mungu anahubiri kwa namna tofauti tofauti ili kukuokoa. Kwa hiyo wewe mpaka hapo uweze kujua mahala ulipo kwa manabii. Yesu alitabiri kutakuwa na manabii wa uongo watatokea duniani kote, nao watadanganya wengi. Nataka niwaambie ndugu zangu, katika taifa la Tanzania hakuna nabii Tanzania. Msidanganyike. Wewe uliyeko katika taifa la Tanzania kwa manabii, ondoka. Kama umeona ujumbe huu, ondoka mapema. Tapeliwa. Chukua nafasi kusema, simama katika neno. Neno ndio liwe taa yako. Usiogope kwa namna yoyote. Mungu akufungue, Mungu akuinue, Mungu akuokoe. Kutakia neema na baraka za Yesu Kristo wa Nazareth.